Familia.
Wanaka kama
Nakuaje? Kama kawa.
unyama mwingi.
Gudi.
Good idea.
Naona umetulia kwenye gari la ulisi.
Ah, si unajua mtaani baba ndo kalipakia hapa.
Ah, sema mzee wako naye mtata.
Ndo mtaani.
Hii inaitwa kwamba baba alikuwa na gari.
Aya.
Hii inaitwa baba alikuwa na gari.
Ah, blaza wale.
Safi sana hii. Safi sana hii corona hii.
Eh, hii corona.
Corona hii kuna kipindi ilitesa.
Ah, kinoma noma.
Ah, kuna kipindi ilitesa sana, ilitesa. Kulaliki ukionekana na chuma kama unaonekana wewe mwamba kabisa. Safi. Safi sana.
Ah, si unajua mzee alijipata enzi hizo. Hajatumia kifoo.
Naona vitu kweli kweli. Na mimi katika kupita pita nikasema nikutane na ndugu yangu tusalimiane mtaani kwake.
Ndio hivyo ulipo mwanangu.
Makojo nilikuwa napita hivi, sijajua kama nitakukuta barabarani.
Ah, mimi nimechili mwanangu ndani naona kama discuss nyingi, si unajua nimekuja kupata upepo eh.
Ukaona utulia. Hivi wewe uliangalia game?
Game ya nani Simba?
Achana na Simba, game ya Man City na Arsenal.
Ah.
Wewe uliona watu wa Arsenal sasa hivi wanachokifanya?
Eh. Eh.
Watu wa Arsenal sasa hivi dhahiri shairi wanaonyesha kabisa kwamba hapa wanataka ubingwa.
Si ndio hivyo mwanangu nashangaa uje.
Na Manchester mtajuta.
Ah, wewe.
Manchester serious nakwambia. Manchester sasa hivi ujue Arsenal sio wembe wa uani sasa hivi.
Wewe blaza eh.
Arsenal wamebadilika, Arsenal wamejipata. Arsenal sio mwembe wa uani sasa hivi wamejipata, mimi nakwambia. Kwa sababu ukimwangalia yule Kai Havertz anaonyesha kabisa kwamba akisimama pale mbele anachokifanya anakijua.
Eh. Eh. 10 ile.
Ndio maana nakwambia Kai Havertz anachokifanya anakijua pale. Kwa hiyo Jesus na Kai Havertz wakitengeneza relation nzuri, Uingereza shughuli hamna. Sijui unanielewa. Na pale Odegaard anaunganisha timu.
Asa ujue ukisema masuala ya Manchester ujue Manchester sawa kidogo tumejipata pale kwa Mount pale tumejipata.
Sasa mchezaji mmoja Arsenal wamebadilisha kila kitu kwa sababu Arsenal unajua walikuwa wanashindwaje pale mbele kati ya Gabriel Jesus na Kai Havertz pale.
Sasa bigi
Nani anaweza kawa mbadala wa kutupia?
namba 10 unajua.
Sasa je, kumbe unafikiri vipi? Na yule mtoto anafunga, acheki yule. Oh.
Ah, brother.
Kwa mchezaji wa Simba kuna mmoja anaitwa Putini, huyo acheki huyo.
Brother unajua sana mpira, unapenda sana kufuatilia mpira.
Ah, mimi napenda, unaambiwa katika starehe kubwa duniani bwana mpira, ukiachana na mziki mpira, mpira una hela, mpira una mashabiki. Alafu ndio inafuata mziki, inafuata sanaa. Najua sanaa ya maigizo, sijua filamu filamu, nao wanapiga hela wale. Wanapiga hela.
Vipi lakini mtaani?
Safi mwanangu, sema sasa Joka.
Oi.
Mi bwana ndugu yangu nimekwama. Nimetoka huko nilikotoka na vipengele vyangu nikasema hapa nikikutana ndugu yangu labda tunaweza tukakaa tukazungumza.
Da.
Kweli mi bwana nilikuwa na shida na shilingi 7,000. 7,000 tu. Lakini nikasema haiwezekani mimi nilie peke yangu, mbona nina ndugu zangu? Mimi nikikaa na ndugu zangu kila kitu kinawezekana.
Sasa uje vipi hapo bigi? Yaani 7,000 ingekupodua. Ila kama dakika 2 ambazo wewe ndo unakuja hapa, mimi nimetoka kumtumia chura uje kama 40,000.
40,000.
Anakuja magetoni.
40,000.
40,000 yeye si ana booking Bolt nini?
Mimi nitumie mi 7,000, mi tena sio nitumie mimi nige 7,000 tu. Au nikopeshe 7,000.
Yaani unasikia? Nilikuwa na 42,000 ujue. Nimemtumia 40,000 cash, buku amekata.
Kwa hiyo umebakia buku.
Sasa yani hapo nikikwambia sina hela na buku yenyewe nimejiunga bando, ndo hapo unanikuta ileni na cheka cheka nini naangalia video. Yaani hapo mupe
Ah, yani uko na 42,000. Umetuma 40,000 kwa chula, buku amekata, makato, buku ndo umejiunga bando.
amekata. Buku nimechukua.
Kwa hapo kwenye simu una kitu.
Yaani mupe.
Sawa, mimi nimesema basi nikopeshe 7,000. Achana na hiyo ulotuma kwenye simu, nikopeshe 7,000.
Yaani unajua singekuwa yule pale manzi bigi, mimi ningekuzingatia wewe mwanangu, afu mimi siwezi kukutosa.
Yaani mfukoni una kitu.
Yaani mfukoni sina hata kitu.
Sema geto si hapo tu kevo, geto si hapo. Tuchukue hata geto. Mimi na shida na 7,000 tu, 7,000. 7,000 tu.
Yaani mwanangu hapo utaona kama nimekuua, mimi sina kitu. Yaani hapa nilipo mweupe, mweupe, mweupe pe.
Sasa huyo chula anayekuja anaondokaje? Anayekuja huyo.
Ah, sasa anakuja si ndo nimemtumia hiyo 40,000 ya kuja na kuondoka kesho. Yaani hapo nimedabo. Mimi sitaki usumbufu.
Ah, kwa hiyo hapo nauli yake akuja na kuondoka.
Eh, kuja na kuondoka. Yaani mwana
Anakula nini? Anakula nini sasa? Hapo anakula nini? Lazima ale.
bigi bwana wewe, bigi wewe kwenye masuala ya moja moja.
Wala analeta ujanja gani? Kwa hiyo lazima huyo lazima ale. Anakuja ale majuisi, soda, walevi nyinyi mtakunywa.
Wewe nisikilize nikwambie bigi. Nisikilize. Nisikilize sasa. Mimi mjanja. Mimi afu mtoto wa town. Msosi mimi nishaandaa na kila kitu. Yaani mazingira ya chips, sijui kuku mimi nishaandaa na kila kitu. Nimepika mwenyewe.
Kuku, chipsi.
Nimepika mimi vipo ndani kwa akija nakuta fresh mimi na haya naye akija mimi na tunashika.
Kwa hapo umetengeneza juisi au mnakunywa pombe? Maana lazima mnywe pombe, ujue vitu vile vinaenda na pombe, ualamu kwa ualamu.
Pombe tu ndo za kununua.
Haya. Pombe sio za kununua kwa sababu event ya mwanamke hamna pombe mwanangu Bigi. Hapo kuna juisi tu ya matunda nimemsagia, akija na kata chips zake, juisi ya matunda tunalivinjari mwanangu.
Na kuku.
Na kuku mbona yupo fresh mzima.
Ah, kwa hivyo viko geto hivyo.
Vipo ghetto. Yaani vipo ghetto tu mchumba akija na nyumba mwana. Chochote anakula.
Ah. Sasa umesikia Kevi?
Oi.
Mimi mwanangu shida yangu ilikuwa 7,000, 4,000 nimlipe mangi, 2,000 nichukue unga na mafuta ya taa. Buku mimi pale ni fosi samaki. Ndio ilikuwa shida yangu. Kama msosi upo twenzetu geto. Mimi kido
Sasa sikiliza basi. Sasa hiyo twende, subiri sasa.
kiwana
Ndio kiwana mimi nakusikilizaje twende geto afu msosi mama mtu anakuja kula nini?
Kevo, mimi na demu wako, yani unamthamini demu wako kuliko mimi? Kevo, mwanamke akuziki.
Sasa umekuja buba.
Mwanamke akuziki. Mimi ndo nashika jeneza lako mzee. Mimi ndo natembea na wale wana ujue. Mwanamke haruhusiwi hata kidogo mwanangu. Unaona nikataa mimi kwa sababu ya mwanamke? Kweli? Kevo unanikataa mimi kwa sababu ya mwanamke?
Nanga.
Yaani unaniambia kabisa eti Kevo mwanamke.
Sasa usiniveshe ubaya basi. Usiniveshe ubaya nanga. Wewe
Kwa sawa mimi natokea na kufa na njaa. Mimi sawa natokea na kufa na njaa. Kevo unanikataa mimi kwa sababu ya mwanamke kweli?
sasa unakufa na njaa kwa muda huo, angalia na mimi nipo na nani?
Sasa wewe unatakiwa uangalie eti mwanaume mwenzio ana changamoto, mwanaume mwenzio ana shida ajala. Kweli unasema kabisa eti chakula kiko ndani namsubiria mama mtu. Kevo, mwanamke anakufanya kweli unakataa wanaume wenzio. Unakataa wanaume wenzio.
Bigi wewe unanipa lawama.
Unataka wanaume sisi tufezeeke, si ndio?
Hamna, wewe unanipa lawama mshikaji wangu. Wewe ungekuwa ungefanyaje?
Lazima umwangalie mwanaume mwenzio kwanza. Yaani popote pale panapokuwa na majanga, popote panapokuwa na matatizo yote, lazima umwangalie mwanaume mwenzio kwanza. Yaani lazima uangalie jinsi gani wanaume tunapambana. Wanaume sisi kwanza wanaume sisi tumeumbwa. Wanaume sisi ndio tumepewa kipaumbele. Wewe unaenda kumpa kipaumbele mwanamke, alafu unanidharau mimi, unamdharau Mungu. Unakosoa uumbaji wa Mungu.
Sasa Bigi wewe ukiongea maneno yao unakuwa unakosea. Hapa hamna chochote, hamna chochote.
Kwa hiyo mimi na mwanamke, yani unaona kabisa mwanamke ni bora kuliko mimi, mwanao.
Hayo maneno yako wewe sasa Bigi.
Basi, poa.
Hayo maneno yako hapa hamna chochote.
Poa.
Mimi nenda zangu ndani.
Twenzetu tukacheze PS basi.
Ucheze PS wapi? Mshua yupo ndani mwanazingua bwana. Wewe Bigi jikatae.
Kevo umenitupa.